Habari ya Pipi Jojo kupangiwa huko Goba. But I trust Nandy. Nandy, she's a good girl, hustler, anajipanga. Na naamini mambo yatakwenda vizuri.
Oh, bajaji ilitosha kumhamisha Pipi Jojo.
Ilitosha. Na nafasi ikabaki. Ilitosha. Kuliwekwa vitu vyake vyote na inasemekana alivyotoka kwa Chief Godlove alitua pale. Yeah, na pale ashakumsi matusi. Nilikuwa sitaki kusema kwa sababu kuna kitu nataka kukitengeneza. Pale ni kwa boyfriend wake Pipi Jojo. In case you guys I don't know. Kuna vingine nasemaga, kuna vingine inanibidi tu ni namwamini pia Pipi Jojo ni binti mzuri, muelewa, kwa sababu usiku wake tu sisi tulisubiri mpaka mida fulani hivi tukaondoka saa 4 hivi na kuelekea saa 5 akahamishwa. So all the best, na naomba niseme hapa dhahiri shairi, bado naendelea kumfuatilia Pipi Jojo mpaka naye akae kwenye nyumba yake, mifeni, mikapet, anaimba vizuri, ni binti mzuri.
Na unategemea aje kusema asante.
Hata asiposema mimi kwangu ni furaha tosha. Hata asiposema mimi kwangu ni furaha tosha.
Kuna watu wanasema kwamba wako pamoja na wewe mpaka wakuue. Sijui kama hizo comments unazisikia.
Si unaona Mungu ameniepusha, nimebaki na alama alama tu. Mungu yupo, naamini ukweli unamuweka mtu sehemu salama. Mimi niseme tu wasanii ni mabosi zangu, mastaa ni mabosi zangu, nawaheshimu sana, nawapenda sana, na siwezi hata siku moja kuzungumza kitu chao cha uongo. Na ikitokea, nadhani sijawahi. Na ikitokea labda iwe katika hali ya kibinadamu, na milango yangu iko wazi. Mimi naamini binadamu, lakini kwenye kazi hakunaga ubinadamu. Mimi nitafanya juu chini niendelee kupita njia iliyonyooka. Ndio.
Na sasa hivi ndo tunakutegemea. Sasa hivi tunakutegemea.
Mungu ni mwaminifu. Sifa tunampa yeye Mungu tu. Ndio. Naam.
Mai, mimi na swali la mwisho au kama unaongea
Naam. Ndio.
kuna comments, some comments zinakuja kwenye mitandao ya kijamii juu ya vipindi ambavyo unaviendesha, channel yako, mahojiano ambayo unayafanya.
Ndio. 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 Ndio.
Umekuwa ukiziona, zimekuwa zikikukata kwa sababu wengine ni kama wanakuattack hivi. Wengine wanasema kwamba Mai anauliza vitu ambavyo ni too personal, yeye ni professional, vinasaidia nini jamii according to interviews zinazozifanya?
Ndio. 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 Okay.
Kwa nini anauliza maswali kama haya? Je, hii ndio maana ya journalist inataka hivi au professional inataka hivi?
Okay.
Kwa nini anauliza maswali ambayo ni personal, ambayo yanaweza akawa hayana msingi yote kwa jamii?
Ndio. Ndio.
Hizo comment umeshawahi kuziona? Je, kama umeziona, reaction yako ni ipi?
Ndio.
Inakukata ama inakupa moto wa kuendelea kufanya kazi?
Kwenye journalist kuna vipindi vya aina tofauti. Kuna vipindi vya fashion, kuna vipindi vya afya, kuna vipindi vya habari za watu, umbea hizi, kuna vipindi vya michezo. Kwa hiyo sasa we kama mwandishi wa habari au mtangazaji, kama nilivyo mimi, unachagua kile ambacho una master. Kuna watu hawafahamu kwamba mimi nimeanza lini. Mimi nilianza kutoa habari za kina Koffi Olomide babu. Nilikuwa nawakalisha wazazi wanakaa kila siku Jumamosi wananisubiri. Kwa hiyo hichi kipaji sio kwamba nimekiokota. I have been in this shit yani from long time. Na ninafanya kwa juhudi zote. Mimi nimekuwa kina Wilo, kina Pepe Kalle, kina na kuelezea kuanzia amezaliwa lini, ametoka lini, alienda wapi, mke wake anaitwa nani, anaishi nyumba gani, na kuonyesha na nyumba. Kwa hiyo hawa majenzi wamenikuta mimi nazungumzia mastaa. Nikaona sasa hawa wa Kongo watanipeleka wapi? Wacha nianze kuzungumzia mastaa. Kwa hiyo mastaa wa kibongo. Kwa hiyo mimi sio wa leo tu, nilianzia jana na ninajua nini nafanya na ninaheshimu aina ya vipindi vyangu, na waheshimu followers wangu, na waheshimu watazamaji wangu.
Okay, Damai kwanza Ijumaa hii
Ndio. Ndio.
Harmonize pamoja na Alikiba wanarelease ngoma na tumeona wasanii wengi kutoka WCB wakitoka tu pale huwa wanafanya collaboration na wasanii wa nje ya collab yao, ya lebo yao mimi.
Ndio. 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 Ndio.
Kama Harmonize tumeona pia Rayvanny amefanya na Alikiba, pia Mbosso amefanya na Alikiba, na this time nani Harmonize anafanya na Alikiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unahisi hii collab itakuwa kati ya collab ambayo ni the best kwa Harmonize?
Kolabo ya Alikiba na Harmonize itakuwa nzuri. Mara zote Alikiba amekuwa hakosei. Kwa sababu pia ni kaka yao kwenye huu muziki. Mara nyingine nawasikitikia wanaomfananisha Alikiba na Diamond. No, Diamond ni mdogo wake na Alikiba. Alikiba ni kaka. Kwa hiyo na tukija kwa Harmonize pia itakuwa nzuri. Itakuwa nzuri kwa sababu by the way kwa sasa Harmonize na Kajala wana quarrels kidogo. Kuna mwanamke mmoja kutoka Ulaya amemtafuta Kajala akamwambia kwamba mimi nina mahusiano na Harmonize, akamtumia picha na nini, na ndio maana wiki hizi mbili moja na nusu hamuwaoni pamoja. Labda baada ya mimi kuzungumza inaweza kuwa ndio mpatanishi, na mimi niwaambie tu jamani, Kajala usimtie pressure huyo kaka, anahitaji kufanya mziki mzuri, msameheane. Watu wanawapenda, wanapenda uhusiano wa Kajala na Harmonize. Kwa hiyo for this mimi naamini jambo litakuwa zuri tu na Alikiba na Harmonize. Ndio.
Unahisi kwa nini wasanii kutoka WCB huwa wanapenda kufanya kazi na Alikiba?
Baada ya Alikiba anayefuata ni Diamond, au tunaweza kusema baada ya Diamond anayefuata ni Alikiba. Kwa hiyo wanatamani mafanikio na kufanya kazi na Alikiba ni kukimbilia kwenye mafanikio. Yeah. Tuwatakie tu kila la heri. Ndio.
Asante sana.
Wewe unanionaje ukiniangalia? Wewe ukiniangalia unaonaje? Maanake ile tukio lilikuwa ni la takriban wiki imepita. Wewe ukiniangalia unaonaje? Mimi nadhani to stay confident, to stay fresh anytime. Lakini wewe ukiniangalia unaonaje?
Faster.
Eti eh?
Yeah.
Ajali kazini,
Ilikuwaje? Kuelezea kidogo.
Kuna mambo ambayo hauwezi kuyaelezea kutokana na maelekezo unayopewa. Lakini kwa ufupi naweza kusema ni ajali kazini na hakuna kazi rahisi. Ehe, hakuna kazi rahisi, ni ajali kazini. Mungu yupo anatupigania, hatukati tamaa. Tunasonga mbele.
Ukisema ajali kazini, najua tunajua kazi yako. Na of course na changamoto nyingi sana na kuna vitu vingi sana umeviongea, vingine vya asili na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ukisema changamoto ama ajali kazini, nini ambacho kimetokea? Kuna mtu ambaye ulimsema akakuchapa, akakupiga. Yaani nini
Wewe sasa fahamu tu ni ajali kazini, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri kama ambavyo mnaniona. Kama ambavyo mnaniona, namshukuru Mungu. Ile.